Kuendeleza mapambano ya kuwania alama tatu huku ikijihakikishia sehemu nzuri ya kukaa kwao kuhakikisha anapata ushindi ama anataka kombe la NBC. Nasreddine Nabi kocha huyu, tazama anavyoshangiliwa na mashabiki wetu hawa, lakini Djigui Diarra screen protector naye huyu hapa kiongozana na Penta, yes, miongoni mwa watu wa security ambao wanalinda vizuri kikosi chetu. Cedric Kaze mwalimu msaidizi huyu, yeye atakaa pale kwenye bench baada ya mwalimu Nabi kupata adhabu yake ya kukosa michezo mitatu. Fiston Kalala Mayele naye huyu hapa anatoa hai na shangwe kwa mashabiki wa Young Africans waliokuja hapa hotelini kwa ajili ya kusupport tu na kushangilia. Jesus Capel Moloko, yes, Jesus Moloko na amefika hapa Ruangwa mkoani Lindi. Mashabiki wanaendelea kuonyesha shangwe kwa wachezaji. Dennis Nkane the Wonder Kid naye huyo anaingia hotelini kwa ajili ya kujiweka sawa kisha kwenda mazoezini. Ibrahim Bacca, kisikia tumerumiwa kitasa ndo hiki. Yes, nafasi yoyote ile anakuchezea yeye kwa wakati mzuri na kwa performance nzuri. Tuisila Kisinda TK Master na Clement Mzize naye ni huyu hapa. Young player, lakini pia Joy Lomalisa pamoja na Johora Eli na yuko hapa. Zawadi Mauya gifted player na Dickson Ambundo wakiongozana hawa kila mahali wako pamoja. Yeah. Jumaa Shaban, Sodaya Bemba, Gael Bigirimana, David Bryson wanapita hapa huku BM3 Bernard Morrison naye akionyesha ishara ya upendo kwa mashabiki wa kusalimiana nao. Fei Toto, Faisal Salum, Zanzibar Finest, aende wapi kama si Yanga anapopapenda. Dickson Job na Kibwana Shomari nao wakiwa wanafunga funga dimba hapa, lakini pia Alhaji Dr. Khalid Aucho nilimuuliza vipi Alhaji, wanakuta Alhaji umekwenda wewe hija? Ananiambia bado, ila niombee dua. Amepita pia Yannick Bangala Litombo MVP, yes, wa ligi ya Tanzania NBC Premier League msimu 2021/22 alikuwa MVP Yannick Bangala Litombo. Mweke nafasi yoyote ile atacheza, atakuonyesha performance ambayo utairidhia. MVP wa Ivory Coast huyu hapa naye Stephane Aziz Ki, yes, most valuable player. Vipi msimu huu atakuwa most valuable player ama nini? Tuendelee kuomba dua wananchi, lakini tuendelee kusubiri na kula mtori, nyama zipo chini kama ambavyo ilivyo kauli mbiu ya kila siku. Yes, wachezaji wameisha, ikiwa ni miongoni mwa ishara tosha kabisa kwamba wamefika sehemu salama na kile ambacho kinakwenda kufanyika ni kile ambacho kinatokeaga kila siku. Imekuwa timu ya ushindi kwa wakati mrefu na sapoti imeanza kuonekana kwa mashabiki na thamani yao inazidi kuongezeka kwa mashabiki hawa, kwa sababu vile ambavyo wanaonyesha upendo ni vile ambavyo wanazidi kusapotiwa. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka nilikusimulia.